Walinda amani ni siku ya kumbukumbu na ni siku ambayo inawapa thamani walinda amani wote walioweza kujitolea kwa ajili ya kulinda amani. Pia ni siku ambayo tunawakumbuka wenzetu waliohudumu katika misheni wakapoteza maisha yao. Kwa hiyo siku hii tunaithamini na tunaona kwamba ina mchango mkubwa na tunaweza kuwakumbuka wenzetu waliojitolea na wakapoteza maisha yao. Mimi nilienda jimbo la Darfur ambao ni Sudani, ambao ni mji mkuu wake ni Khartoum. Kwa kweli hali ya wanawake na watoto ina changamoto kubwa kwa sababu ni waathirika wakubwa katika mambo ya vita. Kwa hiyo wanahitaji uhitaji ule wa karibu zaidi kwa ajili ya kusema matatizo yao kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo tunaona kuna uhitaji mkubwa sana katika hizi misheni wanawake kupewa kipaumbele zaidi kuwa kule, kwa sababu waathirika wakubwa ni wamama na watoto. Kwa hiyo wanashindwa kuelezea zile feelings zao kwa jinsia ya kiume. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu kwamba idadi ya wanawake katika kuhudumu kule iongezwe.
Okay, naitwa Frank Mihayo, mkaguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Siku ya ulinzi wa amani ni siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya mchango wa askari ambao wameutoa raia pamoja na vikosi vya majeshi ya ulinzi na usalama. Lakini pia kumbukumbu ni mbili kubwa. Moja ni kuheshimu muda na kujitoa kwa askari ambao wameenda kulinda amani mataifa mengine. Lakini cha pili ni kukumbuka askari takriban 4,000 ambao walipoteza maisha wakiwa kwenye harakati za ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Kwa hiyo in summary tunasema maadhimisho haya yamelenga mambo makubwa mawili tu. Moja ni kuheshimu muda, kujitoa kwa watu ambao wamekwenda kulinda amani. La pili ni kumbukizi kwa ajili ya wenzetu ambao wamepoteza maisha wakiwa katika shughuli za ulinzi wa amani. Kimsingi askari tuendelee kujitoa. Amani ya dunia inategemea uwepo wetu, lakini pia amani ya mataifa mengine inategemea uwepo wa askari. Askari tuendelee kujitoa, tuendelee kushiriki katika kada mbalimbali ikiwemo kufanya mitihani, kushiriki mafunzo ya ulinzi wa amani, ili taifa letu liweze kuwa na hifadhi kubwa, liweze kuwa na kumbukumbu kubwa, liweze kuwa na heshima kubwa nje ya nchi.
Tanzania imeendelea kuwa na utamaduni huu wa kuadhimisha siku hii muhimu, ikiwa ni ishara kuwa nchi yetu inaheshimu na kutambua mchango mkubwa wa walinda amani duniani kote. Viongozi wa ngazi mbalimbali za kitaifa wameweza kupata fursa kama hii katika miaka ya nyuma kuja kuwaenzi mashujaa wa ulinzi wa amani duniani. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja ya nchi zinazochangia vikosi vya kulinda amani kwenye Umoja wa Mataifa. Pamoja na kutambua mchango wetu kwenye misheni za ulinzi wa amani kupitia maadhimisho haya, vile vile tunajumuika siku hii ya leo kwa lengo la kuungana na nchi zingine wanachama wa Umoja wa Mataifa ili kukumbuka walinzi wote waliopoteza maisha wakati wa utekelezaji wa majukumu yao kwenye misheni za Umoja wa Mataifa za kulinda amani duniani. Tangu kuanzishwa kwa misheni za kulinda amani mwaka 1948, Umoja wa Mataifa umeweza zaidi ya walinda amani 4,000 kwenye operesheni zilizofanywa maeneo mbalimbali duniani, ambapo katika idadi hii walinda amani 60 walikuwa Watanzania. Niungane na Watanzania wengine kutoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao katika juhudi za kulinda amani duniani. Mchango wa askari wetu wote kwenye ulinzi wa amani utaendelea kukumbukwa daima. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimefahamishwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu inatambua mchango wa vijana katika kuleta amani na usalama, ikiwa ni njia ya kuelekea amani ya kudumu. Ni wazi kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa la leo, na mchango wao ni thabiti katika kuhakikisha uendelevu wa amani na usalama kwenye maeneo yanayotuzunguka.